Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amemuonya kwa mara ya pili mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kuacha kuendelea kutumia lugha ya kudhalilisha bunge kwa kuliita dhaifu wakati hawafanyi nalo kazi kwa sasa, bali bunge linafanya kazi na ofisi ya CAG. Akiongea leo katika ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Ndugai amesema kuwa unapolitukana bunge unapaswa kuelewa kuwa ndani ya bunge pia yuko rais, waziri mkuu, spika baraza la mawaziri pamoja na wabunge. Hata hivyo, Spika Ndugai amesema kwamba zipo njia za kumaliza mvutano huo wa bunge na Profesa Assad, ambapo amemshauri CAG kuamua yeye mwenyewe kwenda kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ili ajieleze, aseme amejitathmini na ameona amekosea hapa na pale.
Na kuonyesha kwamba hatupendi jambo hilo, tumechukua hatua hata kwa wenzetu. Tumechukua hatua kali sana kwa Mheshimiwa Halima Mdee. Nyinyi wote ni mashahidi. Tumechukua hatua kali sana kwa Mheshimiwa Lema. Ni wabunge wenzetu. Tunawachukia. Tunasisitiza hatupendi kitu hicho. Uamuzi huo ni uamuzi halali na hauingiliwi na mtu yoyote. Ni uamuzi wa bunge kama yalivyo ulivyo uamuzi mwingine wote wa bunge. Tena ni azimio la bunge. Katika nchi za wenzetu kote, ikifika mahali bunge limeonyesha kutokuwa na imani nawe, unajiuzulu, hung'ang'ani.
Akizungumzia taarifa CAG kuhusu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuwa ina matumizi mabaya akiwemo matumizi yake Spika Ndugai kutibiwa nchini India, ambapo amesema yeye hajaliona hilo kwenye ripoti.
Kama kuugua kwangu kulikosti taifa fedha nyingi, kwa kweli, kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kujua. Kwa hiyo labda ningekufa watu wangefurahi. Lakini katika matibabu yoyote yale tunawatibu watu, hatuangalii thamani ya mtu na kiwango cha fedha kilichotumika. Kinachoangaliwa kama kuna matumizi mabaya ndani ya matumizi yale.